Naitwa Bonnah, mbunge wa jimbo la Segerea. Leo tulikuwa na ziara pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu tukiongozana na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, lakini wengine pia wajumbe wa kata, mwenyekiti wa kata ambaye yuko hapa pamoja na wajumbe wake na katibu. Ziara ya kuangalia miradi ya maendeleo ambayo tulikuwa tumeiahidi kutokana na ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyoona, tumeanzia kata ya Kiwalani, lakini pia tumepita na kata ya Minazi Mirefu na sasa tuko Kipawa. Kiwalani, kwa kuwa mmejionea wenyewe kwamba kuna mradi ambao unaendelea, ni program ya kuboresha makazi holela, lakini pia na kuboresha miundombinu kama tulivyoona miundombinu ya barabara, lakini pia miundombinu ya elimu. Mradi wa Kiwalani tumesikia wote kwamba umegharimu bilioni 2.8 na mpaka sasa hivi uko 6% kuisha. Lakini pia hapa Kipawa kuna barabara ambayo tunategemea ianze, ambayo ni barabara inayotoka airport inateremka mpaka Karakata, ambayo bado haijaanza, itaanza mwezi wa 3 kujengwa, itakuwa kiwango cha lami. Lakini pia hapa tulipo tulikuwa tuna zahanati ambayo iko hapo ambayo tunaenda kuitembelea sasa hivi, na yenyewe imeletewa milioni 200 kwa ajili ya kupanua 205 kwa ajili ya kupanua miundombinu ya afya.
Milioni 205.
Kwa hiyo lengo la ziara yetu ni kwa ajili ya kuangalia miradi ambayo inaendelea katika jimbo la Segerea. Kwa mfano kama miradi ya Kiwalani na Minazi Mirefu imekuwa na changamoto kwa sababu kumekuwa kuna ucheleweshaji, kwa sababu kama alivyosema kwamba miradi ilikuwa iishe kwa muda wa miezi 15, lakini mpaka sasa hivi miradi iko 60% bado haijaisha, na mkandarasi ameomba aongezewe miezi 5. Kwa hiyo kabla ya miezi 5 tutaenda tena kuangalia, tuangalie kwamba imefikia wapi. Kama nilivyosema kule Kiwalani kwamba pamoja na miradi hii inavyokwenda na muda, lakini pia na sisi tumeahidi kutokana na uchaguzi ambao tuliofanya 2015, tumeahidi kwamba ifikapo 2019 kutakuwa kuna miradi ambayo iliainishwa kwenye ilani ya uchaguzi inatakiwa iwe imekwisha. Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa kuwapushi hao wakandarasi ili waweze kuendelea kwa kumaliza kwa haraka. Lakini miradi ya Kiwalani na Minazi Mirefu umesikia kwamba imegharimu bilioni 2.5, lakini hapa tuna barabara ambayo itaanza kujengwa muda si mrefu, ambayo jana nimeuliza engineer kwamba amesema itagharimu milioni 600, pamoja na hii hospitali ambayo imeletewa milioni 205, kwa hiyo itakuwa milioni 805. Na pia kuna mradi wa maji ambao unaendelea, maji ya DAWASA kwa ajili ya kuunganisha. Kwa hiyo miradi mingi inaendelea na tunaamini kwamba kabla ya 2019 ya uchaguzi wa serikali ya mitaa, ambapo ndio tunarudi tena kwa ajili ya kuwaambia wananchi nini tumefanya na nini hatujafanya, tunaamini kwamba miradi mingi itakuwa imekamilika. Kama haijakamilika basi itakuwa imekamilika 90%.
Kwa jina naitwa John Magori, ni mhandisi wa mradi wa DMDP, lakini pia ni kaimu mhandisi wa manispaa ya Ilala. Mradi wa DMDP kwa Kiwalani ni sehemu tu ya mradi wa DMDP kwa manispaa ya Ilala. Na mradi huu unajumuisha kilomita 12.29 za kiwango cha lami kwenye upande wa barabara, lakini pia unajumuisha ujenzi wa masoko matatu ya kisasa, lakini unajumuisha ujenzi wa community parks mbili. Community parks ni recreational areas kwa ajili ya wananchi wa maeneo ya Kiwalani na wananchi watakaopenda pia kutoka maeneo mbalimbali kuja kupata huduma ya recreation. Lakini pia mradi huu unajumuisha ujenzi wa public toilets tatu na water kioski kwa maana ya maji ya matumizi ya kawaida ya vioski vitatu. Mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 21 kwa ujumla, na mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2017 na ulikuwa na utekelezo ndani ya miezi 15. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi mradi huu ulitakiwa ukamilike ndani ya mwezi wa kwanza uliopita tarehe 31, lakini bahati mbaya haukukamilika na mkandarasi ameongezewa miezi 5.
Umeongezewa miezi 5 kutokana na changamoto ambazo zilijitokeza. Moja ya changamoto ni kwamba maeneo mbalimbali ambayo yalitakiwa kuyafanyia ujenzi yalikuwa bado hayajaondolewa mali za wananchi kwa maana ya fidia. Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali imetoa pesa na wananchi wameweza kulipwa pesa zao, na sasa hivi kama mlivyoona maeneo mbalimbali wananchi wameanza kubomoa ili kupisha utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba ndani ya miezi 5 hii aliyoongezewa mkandarasi na kwa spidi alionayo sasa hivi mradi utakamilika. Na kama mnavyoona sasa hivi zaidi ya kilomita 5 zimeshakamilika za lami na zaidi ya kilomita 6 za mfereji imeshakamilika, na kama mlivyoona sasa hizi ujenzi wa soko moja uko kwenye 30%.